Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dawrati al-Qur'ani al-Karim Dhikri Only Academy. Katika darasa zetu za ahkamu tajwid zilizopita tuliona mambo mengi sana ambazo hukumu nyingi tumezisoma. Katika darasa hii zinazokwenda kufuatia either moja au mbili, sasa sijajua itachukua episode ngapi, lakini tunakwenda kuzungumzia darasa za mambo mawili. Kwanza ni alama zote za kwenye Qur'ani unapokutana nazo, na jambo la pili ni vile vituo hasa unavyotakiwa kusimama kwenye Qur'ani. Ama kama unavyoona hapo kwenye screen kuhusiana na alama zote zilizopo katika Qur'ani, nilizungumza katika baadhi ya darasa zilizopita. Kuna darasa yetu ya mwanzo kabisa ya ahkamu tajwid, kuna zile alama 12 unapokutana nazo kwenye Qur'ani watakiwa ufanyeje? Aha, na nikazungumza in summary katika kuzielezea. Kwa hivyo hapa tukianza tu in summary katika hizo, kuna nini unatakiwa ufanye unapokutana na hizi. Kwa hivyo in summary, unapokutana na sehemu kuna kialama cha mim, umefika sehemu umekutana na aya kuna kialama cha mim, basi sehemu hiyo moja kwa moja unatakiwa ufanyeje? Usimame. Sawa eh? Kwenye mifano ya kwenye aya za Qur'an unaweza ukatafuta alafu ukatusomea ili mradi tukaona kama hapo umepatia au la. Kwenye darasa alama za Qur'an utaona zaidi kule. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni sehemu ambapo kuna umekuta kimim kiko juu. Sehemu ya pili utakuta kisehemu kuna kisil. Kisil kinaitwa kisil, tumezoea kukita kisil. Sehemu hii yani inapendeza 70% kwamba uendelee kusoma kuliko kufanyaje, kuliko kusimama. Lakini unaruhusiwa kusimama kwa sababu aya nyingine unakuta ndefu, kwa hiyo sehemu hii hapo ndiyo ya kusimamia. Ama sehemu nyingine utakutana na kikil, kinaitwa kikil. Sawa? Sehemu hii hapa yani ni vizuri zaidi ukasimama, 30% zaidi inashauriwa ufanyaje? Usimame, lakini ukiendelea pia haikatazwi. Na kuna sehemu nyingine ni hichi kijim, vijimjim vidogo. Kwa hiyo hizi zote ni alama ambazo zinakuonyesha kwamba unaweza ukaweka vituo pindi unaposoma nini aya yako katika Qur'ani, sawa? Ama kuna sehemu nyingine kuna hichi kilam alif. Hii inaonyesha kwamba unaweza ukasimama, lakini sio sehemu yako ya kuishia kusoma Qur'ani. Yani uendelee kusoma aya zinazofuatia. Yani utakiwi kusimama hapo ndo kwamba nimemaliza kusoma nimeishia hapo. Lazima uendelee kusoma zile aya zinazofuatia. Kwa hiyo hizi alama ni alama muhimu sana. Kwa hiyo ukikuta kimim must stop, lazima kabisa, yani must stop 100%. Unaona? Lazima ufanyeje? Lazima usimame. Ukikuta kialama kisil kama hicho hapo, ni afadhali kuendelea kuliko kusimama. Ukikutana na qil hicho, basi ni afadhali kusimama. Hichi hapo afadhali kuendelea. Na hii hapa kikil afadhali kufanyaje? Kusimama. Ukikutana na kijim unaweza ukasimama au ukaendelea. Na ukikutana na lam alif, basi yenyewe ni hukumu yake ni kwamba usiishie kusoma hapo. Usiishie kusoma hapo. Naam. Ama alama nyingine utakutana nazo kama hizi, utapokutana na kisin, hapa unaweka short pause ambayo bila ku no breath, yani bila kukata pumzi. Sawa? Kalla bal rana ala qulubihim. Sawa? Usije ukasema kalla bal alafu rana, unakuwa umefanya makosa makubwa. Kwa hiyo kalla bal rana ala qulubihim. Utaona mifano mingi kabisa katika Qur'an. Utakapokutana na kisin kiko juu pale kidogo dogo, basi hapo unaweka short pause kama hiyo kalla bal rana ala qulubihim. Sehemu nyingine utakutana na vialama hivi viwili. Utakapokutana na vialama hivi viwili, hauruhusiwi kusimama mwanzoni, yani hauruhusiwi kusimama katikati. Maana yake Maana utakuta hivi doti vitatu viko huku mwanzo na mwisho. Maana yake hauruhusi kusimama hapa katikati. Either usimame huku mwanzoni au huku mwishoni, lakini usisimame katikati. Kwa hiyo stop at one, either usimame mwanzo au mwisho, usisimame katikati. Na kialama kama hichi utakapokutana nacho kinakusudia nini? Kialama hicho kinaonyesha kwamba hiyo ni 1/8 ya juzuu umeimaliza. Kwa mara nyingi wale ambao kwenye tarawih mwezi wa Ramadhani wanaswali raka ngapi zile? Raka 8. Basi hivi ndio wanakuaga wanatumia kama nini? Vituo vya kusimamia. Sawa eh? Kwa hivyo hii ni kituo kinachoonyesha 1/8 ya juzuu yetu tumeimaliza. Utakuja moja, ukikutana nacho cha pili maana yake robo. Ukikutana nacho cha tatu maana yake nusu na robo ya juzu. Naona nini? Nusu na robo. Utakutana nacho tena ujue nusu juzuu. Utakuta nusu na robo ya robo ya juzuu. Kwa hiyo ndio hichi hapa alama hiyo nakusudia hivyo. Ama utakapokutana na alama hii hapa yenyewe inakusudia unatakiwa usujudu, sijida tilawa inaitwa. Na unaposujudu sijida tilawa utasema maneno yale yale tu, subhana rabbiyal a'la. Au mara moja ya Aisha alimkuta Mtume kasujudu muda mrefu, akasogea kusikiza anasema nini, akamsikia anasema subhanak la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Hivyo. Na sehemu hii hapo ukikuta mwisho wa aya mara nyingi kunakuta kuna kialama hichi hapa ambao ni sunna kusimama, kwa sababu ndo mwisho wa aya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukisimama mwisho wa aya ni vizuri zaidi kuliko ile kuendelea kul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad. Kusimama ni sunna. Qul huwallahu ahad Allahu samad, hivyo. Alqari'a malqari'a, lakini wengine wanaenda alqari'atu malqari'atu wama. Kwa hiyo sehemu hizo unakuta aya zilivyoonyeshwa hivyo ni sunna kusimama hapo, sawa eh? Naam. Kwa hivyo hizo ndizo sehemu au alama zote ambazo ni muhimu kusimama, na kuna vile vialama vile tutakuja kuviona zaidi katika darsa zitakazokuja. Nadhani kwa hapa tuishie hapa. Darsa itakayofuata tutakuja kuona sehemu ambazo aya zikiwa ndefu, yani aya zikiwa ndefu au kwa mtu ambaye hana pumzi atakiwa asimame sehemu gani, alafu hakuna zile stop sehemu za kusimama, hizo alama za kusimama hazipo, sawa? Alafu aya unakuta ni ndefu sana, au mtu unakuta hana pumzi. So je, anaruhusiwa kusimama? Je, zipo? Yani ndiyo, jibu ni kwamba ndiyo, ziko sehemu ambazo anaruhusiwa kusimama. Kwa hiyo sehemu hizo ni zipi na atatumia misingi gani kusimama atakapofika katika hizo sehemu? Kwa hiyo hiyo utakuta katika darsa itakayofuata. Jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus inshallah. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare video hii na wengine. Leo tupo, kesho hatupo. Kwa hivyo darsa hii zibakie milele, iwe ni ujira kwetu sisi na kwako wewe ambao unasikiliza na vizazi vitakavyokuja kusikiliza. Fajazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus insha Allah. Na kama hauna zile darasa zetu kwenye WhatsApp, basi yani kupata mifano ya kusoma haya kivitendo, wabidi uwasiliane na sisi kwenye WhatsApp, either kwa namba 0713225702 au kwa nambari 0685303727 au 0764000323. Na tuna darasa za imani ambazo zinaendelea kule kwenye WhatsApp groups ambazo ni za free kabisa. Unaweza ukajiunga nasi ukapata hizo darsa kwa wingi sana. Au pia series zetu nyingine zipo na program zetu kama program za lugha al-Arabia, kujifunza lugha ya Kiarabu, program za kujifunza lugha ya English, program za tajwid kama hizo na nyinginezo.